Sebana, mmoja ya watu ambao walijipatia umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari ni huyo mzee ambaye unamuona hapo mbele. Anafahamika kwa jina la maarufu kama Bwege. Alikuwa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliongoza jimbo lake kwa muda mrefu, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 alikosa nafasi ya kurejea tena bungeni kupitia tiketi ya chama chake cha ACT Wazalendo, na ilikuwa ni siku chache baada ya kujiunga na chama hicho. Na baada ya kukosa nafasi hiyo alikuja kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na uchaguzi ambao ulifanyika, na hata hapa mbele nimekuwekea video akimzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa katika taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari siku ya leo si njema, kwani mbunge huyu ambaye amemaliza muda wake anaugua, na kama ambavyo umeona katika picha niliyoweka juu ya video hii ni kwamba amevimba uso wake, na huo ndio ugonjwa ambao unamsumbua sana. Yaani amevimba mpaka amefungwa mabandages katika kichwa chake, na hawajaweka wazi kwamba ni ugonjwa gani hasa ambao umepelekea yeye kuvimba kwa namna alivyo, lakini taarifa zilizopo ni kwamba amelazwa Muhimbili kwa siku kadhaa akiendelea na matibabu, na zaidi sisi tunaelekeza dua na sala zetu kwake ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na aweze kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Mimi nachokuomba kama Mtanzania, kama mtu ambaye ulivutiwa na namna ambavyo alikuwa akizungumza na hasa kwa kutumia kauli yake ya wewe ulisikia wapi, kama ulikuwa humjui basi yeye ndiye ambaye alikuwa akizungumza hivyo. Chukua time yako, piga goti na muombee ndugu yetu aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Na sisi kama G Media TZ tunatoa pole kwake, familia pamoja na jimbo ambalo aliliongoza kwa muda akiwa mbunge. Hadi time hii tunavyozungumza yuko Muhimbili anaugua, tumuombee ama.
Samia ameambia waseme, basi wanasema. Lakini bunge letu sisi tuliambiwa tusiseme, ilikuwa tusemi.
Una mpango gani wa kurudi tena?
Mpango kusema kweli, kutokana na siasa zilizobadilika, inawezekana nikaingia tena katika kinyang'anyiro, lakini ingelikuwa siasa zile asingeingia.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema ingekuwa siasa zile?
Siasa zimebadilika, usi unaziona bwana, siasa zimebadilika bwana.
Zimebadilikaje ndio utuambie?
Siasa za mama tofauti na siasa zile. Siasa za mama zina uhuru kidogo na kuna haki kidogo inaonekana, lakini siasa zile zilikuwa kama unavyojua, serikali za mitaa, uchaguzi ulikuwa sio mzuri, uchaguzi mkuu ulikuwa sio mzuri kwa sababu ulibana. Lakini mama katika chaguzi hizi ndogo, si unaona watu wanakwenda kuchukua fomu, wanarudisha fomu, hawarudishwi, wanagombania, wanashindwa kihalali. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni chaguzi tofauti kusema kweli. Hali ya kisiasa imebadilika. Kwa hiyo kama imebadilika, basi na sisi tunaweza kubadilika tukaingia tena, lakini bila hivi ilikuwa hatuwezi kuingia tena.
Wakati fulani katika bunge lililopita uliwahi kutabiri kwamba mtabaki wenyewe humu, na
Tuliona dalili kwamba siasa ilivyokuwa zinakwenda, tulijua kabisa kwamba sisi wapinzani kurudi tena kwa sio rahisi. Kwa hiyo mimi nilivyoona jinsi siasa inavyokwenda na mambo yanavyokwenda, nikaamini kabisa kwamba sisi hatuwezi kurudi tena bungeni kwa sababu siasa ilikuwa sio mzuri kusema kweli. Kwa hiyo niliona hiyo.
Siku tatu siku mbili zilizopita tulikuwa tuna kwa mujibu taratibu za kisiasa tunampima rais wetu kwa siku zake 100 madarakani. Una lipi la kusema katika hizi siku 100 ambazo yeye amekuwa?
Siku 100 za rais ni mzuri kusema kweli, kwa sababu vyombo vya habari vilipata uhuru wa kuongea, watu walioandikiwa kesi wameachiwa katika kesi, kwamba kesi wameachiwa, umeelewa? Kwa hiyo katika siku 100 za Rais Samia alhamdulillah kidogo, lakini jana kidogo katuharibu kidogo, jana katuharibu kidogo, katuharibu jana kidogo kutuambia kwamba mikutano ya hadhara na maandamano hakuna hapa, si kidogo kidogo katuharibu kusema kweli. Katuharibu kidogo. Hii mambo ya katiba haina matatizo kwa sababu kasema tusubiri, lakini mambo ya mikutano ya hadhara ni mambo ya kisheria na katiba na ruhusu kidogo. Mama tunamwomba kidogo atafakari hii mikutano ya hadhara na maandamano ya amani hairuhusu kama kawaida, lakini mambo ya katiba kuvumilia haina matatizo kwa sababu katiba ni kitu ambacho kina mchakato maalum. Lakini katika mikutano ya hadhara kidogo kidogo hapa kidogo naona mama kidogo kateleza kidogo.
Ameteleza.
Kateleza.
Katika aliyoyafanya ambayo unaamini ameyafanya sawa sawa ni lipi?
Mambo aliyofanya sawa sawa kuhusu mambo ya vyombo vya habari, kesi za kubambikia, mambo ya wafanyabiashara kuachia uhuru wafanyabiashara, uwekezaji na nini, haya mambo kafanya vizuri kabisa. Lakini katika mikutano hapa
Katika miaka hii mitano ambayo sio mwakilishi wa wananchi bungeni, Watanzania wangependa kujua unajishughulisha na nini?
mimi mfanya biashara.
Hali ya biashara ikoje katika kipindi?
Hali ya biashara mbaya kidogo, lakini kwa sasa hivi kwa hali hii sasa hivi inaweza kuwa mzuri, lakini hali ya biashara kidogo sio mzuri kidogo.
Neno lipi unawaachia wabunge wa bunge la sasa?
Mimi nawaachia wabunge wasimamie haki za wananchi, na waongele habari ya katiba hii kwamba iwepo katiba mpya, tume huru, waseme maneno ambayo yanawasaidia Watanzania wote. Waache binafsi, itikadi watupilie mbali, kwamba Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo naomba sana wabunge wa jamhuri, bunge hili wawe wa kweli, waaminifu na wasimamie haki za wananchi.
Wabunge wale 19 wa Chadema, wewe msimamo wako na mtazamo wako ukoje?
Mimi msimamo wangu, wabunge 19 wa Chadema ni watu ambao wapo katika bunge, naiomba Chadema hii hali waiache, wache waendelee kufanya kazi ya ubunge. Mimi naona kwamba kuna kosa tu dogo limetendeka katika chama cha Chadema, kuna kosa dogo limetumika katika chama cha Chadema, wasamehewe. Yesu anasema msamehe mtu mara saba mara 70, wasamehewe tu. Mimi ninachokiona ndio iko tu, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na makosa na kila makosa lazima mtu wasamehewe. Mimi ninachoona kwamba kuna mchanganyiko tu kwa siasa yenyewe, kwamba siasa za mwaka 2020 zilikuwa zina mchanganyiko, basi mpaka huko kachanganyika. Sijui unanielewa ninavyoongea. Unanielewa ninavyoongea?
Kwa hiyo tunawaambia Chadema wakubali kuanza upya.
Waache wafanye kazi. Wametoka mbali, wamepambana sana mpaka wamefikia hatua hiyo. Haya ni mambo ya kawaida tu. Ni mambo ya kawaida tu.
Mwisho kabisa tumeona jana rais akikiri tuna wagonjwa wa COVID hapa nchini na amewataka Watanzania waendelee kuchukua tahadhari. Akaenda na approach tofauti kidogo na ya utawala uliopita. Hili wewe unalichukuliaje na unaonaje approach ya kupambana na COVID ya sasa?
Huo ndio msimamo wetu sisi zamani kwamba zile hatua za mambo ya ugonjwa wa COVID kwamba usimamiwe kama vyombo vya wataalamu wanavyosema. Sisi tulikuwa ACT tumesema zamani habari hiyo kwamba msimamo wa sasa wa Mheshimiwa Rais ndio msimamo ambao sisi tunausimamia, kwamba ni sawa kabisa kwamba huu ugonjwa sio kuudharau, lazima usimamiwe kwa mujibu wa taratibu za kiutaalamu wa afya.
Watanzania waliokumisi unawaagaje? Unawaambia nini?
Watanzania naomba tu kwamba mwaka 2025 mimi nitaingia tena hapo, kwamba wataniona tena bungeni wala mna wasiwasi wote, kwa sababu hata mwaka huu nilishinda kidogo, wamenipola. Mwaka 2025 naingia bungeni na mambo kama kawaida yatakuwa kama kawaida. Hii miaka 2020 wamenipola, nilishinda kidogo kanipola.